La Spoti na Lulu FM, mabao na ushindi. Ni wakati wa kupata tama la spoti ndani ya Lulu FM.
Hujambo na karibu kwenye Tama la Spoti. Ni Tekiungu wakati Elvis Baya. Na mwito watolewa kwa washikadau wa michezo ukanda wa Pwani na Kenya nzima kwa ujumla kujitokeza na kuwekeza katika mchezo wa kikapu na kusaidia vijana kukuza talanta zao. Akiongea na Tama la Spoti, mmoja wa waandaaji wa michuano hiyo ya Kisiwa Basketball Tournament 2020 iliyotamatika jana Jumapili, Franco Songo amesema kwamba michuano ijayo ya mwaka 2021 itashirikisha timu za kimataifa ikiwemo ya Uganda na Rwanda.
It's been a very, very good experience. Imagine could learn from very many individual players. Wala wanacheza very good basketball. Tumeona very good talents all the way from very far. All the 5 counties zimekuja, zimekuwa represented. It's been a very successful event. Imagine in this COVID duration times, hakuna pesa lakini tumeweza kufanya kitu kubwa kama hii. It's really, really recommendable. We like to ask all the other well-wishers pale nje waone vitu kama hizi zinasaidia vijana. Wakuja tushikane na tufanye even a better tournament next year. Tunataka tuende juu kabisa. Ndio to invite teams from very far, from hata Uganda, from tunataka teams from Rwanda zikuje.
Aidha, mchungaji Samuel Matiko, mmoja wa wachungaji waliohudhuria michuano hiyo, ameitaja michuano hiyo kama njia mojawapo ya vijana kutojiingiza katika vitendo visivyofaa katika jamii.
I think this is one of the greatest ideas ambazo nimepata kushuhudia ya kwamba actually Malindi wanaweza organize a tournament and they bring such people together. Ninaamini ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo vijana wanaweza fanya. Apart from basketball, we can do seven-a-side football, we can do volleyball, we can do skatings. Unajua na hizo michezo zote. Kwa hivyo nadhani this is one way of taming vijana ili wasiweze kujihusisha kwa mambo ambayo hayafai. Kwa hivyo kwangu ni kuomba kwamba the government should also put such things into consideration.
Mchungaji Peter Chosen wa Watamu pia ameipongeza hatua ya kuandaa michuano hiyo na kuwashukuru waandaaji wote.
Hii tournament imekuwa ya baraka kwa sababu ya janga la mimba za mapema, yani teenage pregnancy, madawa ya kulevya na pia ile jambo la corona ambalo limesababisha mashule kufungwa. Kwa hivyo kutoma tournament hii kukuja katika wakati kama huu imeleta watu pamoja, pia imeweza kufunza watu, kufungua watu mawazo, na pia nafasi ambayo inaweza kusababisha kutengenezea vijana wetu nafasi ya kwenda hata Ulaya kuinua maisha yao kibaraka. Kwa hivyo hii tournament ni ya baraka, wote waliofadhili, wote waliojitoa kwa jambo lolote, Mungu awabariki sana. Na jamani, tunatazamia kuona mambo makubwa. Asante pia sana Lulu Radio sababu ya pia kukua marafiki wa dhati na pia kujitolea katika kusupport sport na hata vijana katika Kilifi County na pia kila mahali katika taifa la Kenya. Mungu awabariki sana na nyinyi ni watu wa nguvu na wa baraka. Amen.
Na kwingineko ni kwamba wachezaji wawili wa klabu ya Bandari wamejumuishwa kwenye kikosi cha Kenya Under 20 maarufu kama Rising Stars kitakachowakilisha Kenya kwenye michuano ya CECAFA Under 20. Washambuliaji hatari Alfonso Washe na Hamid Mohamed wataitumikia Rising Stars kwenye CECAFA Under 20 inayotarajiwa kuanza mwezi Novemba tarehe 22 na kutamatika Disemba 6. Na nikitamatisha ni kwamba uongozi wa Juventus umethibitisha kwamba nyota wao Cristiano Ronaldo kwa sasa tayari ameshapona COVID-19 baada ya kubainika kwamba na virusi hivyo, ambapo alikaa karantini kwa muda wa siku 19. Ronaldo akiwa karantini alikosa mechi 4 ndani ya kikosi chake, ikiwa ni pamoja na ile dhidi ya Barcelona ya mshikaji wake Lionel Messi katika ligi ya mabingwa Ulaya wakati wakipoteza kwa kufungwa magoli 2-0. Nyota huyo alibainika kupata maambukizi ya corona akiwa kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Ureno Oktoba 13 mwezi uliopita. Kwa mujibu wa taarifa, Cristiano Ronaldo alifanyiwa vipimo kwa mara nyingine na amebainika kwamba hana virusi vya corona. Kwa sasa anarejea kwenye timu, hivyo hatajitenga tena kama ilivyokuwa awali. Na kufikia hapo na kunja jamvi la Tama la Spoti, zidi kuniita kiungo wakati Elvis Baya.
Tama la Spoti ndani ya Lulu FM.
Bila shaka, rafiki yako wa dhati.